Salome Barnabas amezaliwa mwaka 1994 katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Ngorongoro, kijiji cha Loliondo. Salome Barnabas ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano. Mwaka 2002 alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Ukonga iliyopo wilaya ya Ilala mkoani Dar es Salaam na kuhitimu mwaka 2008. Mwaka 2009 alifanikiwa kuchaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Kilimani Sekondari na kuhitimu mwaka 2012. Mnamo mwaka 2013 alijiunga na chuo cha upambaji na mitindo mpaka mwaka 2014. Mwaka 2016 akajiunga na chuo cha urembo kuongeza ujuzi wa makeup artist. Huyu ni babu kipenzi wa Salome anayefahamika kwa jina la Mzee Sos ambaye kwa sasa ni mstaafu wa jeshi la magereza. Huyu ni bibi wa Salome anayefahamika kwa jina la Tegi. Amezaliwa mwaka 1956. Huyu ni mama mzazi wa Salome. Huyu ni baba mzazi wa Salome. Salome Barnabas alikuwa na shangazi yake kipenzi ambaye alimfanya kama msiri wake, rafiki yake, mshauri wake ambaye hayupo tena nasi. Amefariki tarehe 25 mwezi wa 8 2008. Hivyo basi tuchukue dakika chache kwa wote tuliopo hapa, tufumbe macho yetu na kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki.
Kwa majina anaitwa Salome Barnabas Sostene, ni mzaliwa wa pili katika familia ya watoto watano, ambaye wa kwanza ni kakaangu mkubwa anaitwa Patrick, wa pili ni dada yangu anaitwa Rosemary, wa tatu ndio mimi mwenyewe, wa nne kuna Isaya, wa tano kuna Ibrahim ambaye ni wa mwisho. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa siku hii ya leo ambayo mmejumuika nami katika usiku wangu huu. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo nimefikia. Haikuwa rahisi, ila namshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Pia napenda kumshukuru mpendwa wangu ambaye ni babu yangu anaitwa Mzee Sosi, ambaye yeye ndio amesimamia kila kitu hiki. Nampenda sana, anaitwa Mzee Sosi. Pia napenda kuwashukuru wanakamati kwa kuandaa kamati nzuri mpaka kufikia hivi leo. Nawapenda sana.
To you. Anywhere that you go to.
When I'm looking for trouble, it's 'cause I know that I got you. One more best everybody, oh oh, and it's because of your kung fu. And any time that I'm out of control, you hold me down. You never, never let go. Yeah. Munagiso, oh, Munagiso, Munagiso, my baby boo. See all the battles you'll be fighting, and I'll be right there with you. I may be small, but I'm mighty, and I go run on for you.
Kuna huyu ambaye ndo mdogo wangu kabisa, kipenzi changu, rafiki yangu ambaye nilikuwa naye bega kwa bega katika kufanikisha baadhi ya vitu, anaitwa Nuru.
To you. I'll be running to you, running, running, running to you.
I'll be running,
Anywhere that you go to, running, running, running to you.
running, running, running to you.
I'll be running to you, running, running, running to you.
Will you wait for me? You go there for me, anywhere that you go.
Anywhere that you go to, you don't need to worry. Anything you want, I do, yeah.
Sun up to sundown, love you no go round down.
Hey, anytime you call on me, baby, I gon' answer you, yeah.
Any other bagger, baby, you make them run away.
And if you want me coming to you, I gon' come to you, yeah.
Are you gonna see me, baby? Don't tease me.
Tell me what you want, baby, say I'm not in my go do, yeah.
It's me and you, baby, and you, baby.
Running. If they wanna be the Judas, if they wanna be the fiddle, me, I cannot let
Vitu ambavyo mi napenda, ambavyo niko tofauti kidogo na pacha wangu, mimi sipendi kutoka toka kwanza. Ile, yaani ikitokea labda anatoka familia kama familia, mimi huwaga nasemaga labda nimechoka au je nendeni, nitaenda siku nyingine. Kitu kingine huwa napenda kupika. Hivyo kidogo, yaani tumelandana vitu kadhaa kadhaa. Napenda pia kupika. Kula mimi sipendelei sana. Mimi sipendelei kula kama wenzangu. Na kitu ambacho siwezi kukisahau, kuna siku Doto niliandaa nguo kwa ajili ya kutoka, alafu nikakuta ile nguo ndo ameivaa. Kwa hiyo kile kitu kiliniumiza sana. Yaani nilishindwa nimfanye nini, lakini nilibaki tu namwangalia. Kwa hiyo nikasema basi.
go to running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go.
Kwanza na nikiwa nyumbani huwa kuna vitu napenda. Yaani kabla ya kuwa nyumbani kwanza, yaani katika maisha yangu mimi napenda sana watoto. Sehemu ambayo kunakuwa na watoto mimi nakuwa niko vizuri sana kuwa nao. Alafu nikiwa nyumbani huwa napenda kujishughulisha na kazi ndogo ndogo, napenda kumsaidia mama yangu kama kuosha vyombo, kufanya usafi ndani, kupika. Na kitu ambacho napendelea sana, huwa napendelea sana kula, napenda kulala. Kitu kingine ambacho napenda, napenda kutoka na familia yangu, kwenda sehemu. Pia napenda kutembelea ndugu zangu mara nyingi.
Running, running, running to you.
Juu, hey, hey. Juu, juu, juu sana. Kuna wakati wa giza, mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, oh, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.